Cha mwisho Ricardo, najua umechoka, inabidi ukapumzike. Juzi kati hapa WCB niseme kwa sababu Zuchu ni WCB, alimzawadia Anjella gari. Ni kitu kizuri sana, tumeona ni woman empowerment, wanawake wamewezeshana. Wewe kama wewe, baada ya kuona tukio lile, kitu gani kilikuja kwenye akili yako? Na watu wengi wamekuwa wakiunganisha sana hii na management ya kwanza ya Anjella kwamba walimpa gari wakamnyang'anya na vitu kama hivyo. Nyie kama Wasafi na wewe Ricardo kama wewe binafsi, ile tukio linaongea nini?
Sasa liongee nini zaidi ya kuongea mapenzi? Unajua, kwa bahati mbaya sisi wa Tanzania hususan watu media wamekuwa ni watu ambao wao wanataka kuuza sana content zao, kupata followers wengine, kupata likes, comment na viewers YouTube. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wanapenda kuchonganisha wasanii. Sio kitu kizuri.
Yeah, sure.
Yaani mtu anaweza akawa loia na interview labda mfano na Hamisa Mobetto. Lakini ukifuatilia pale interview ya Hamisa Mobetto, anaweza akachukua maswali yote yasihusiane na Hamisa Mobetto.
Anamuuliza mtu kumhusu mtu mwingine, yeah.
Sio mzuri. Sasa hiyo ni unprofessional. Hiyo sio kazi.
Oh yeah.
Mobeto yule ana mambo mengi ya kumuuliza kwenye maisha yake. Yaani kwa nini ukamuuliza mambo ya pengine Mobeto, ukamuuliza mambo ya Wema Sepetu? Yanahusiana nini? Yaani Wema Sepetu, yaani meneja wa Wema Sepetu. Wema Sepetu na maswali yake na Mobeto na maswali yake.
Oh yeah.
Kwa hiyo ile issue ni ya nani? Ya Zuchu.
Zuchu, yeah.
Nafikiri ilipoanzia mmeona kwenye kipindi mwenyewe tena ameguswa baada ya kusikia Anjella anasema nimechelewa sababu sina usafiri.
Yeah, kwenye kipindi. Yeah. Yeah.
Akaguswa kibinadamu. Kuguswa akaamua kumletea gari. Sasa kwa nini watu wasitunge mambo mazuri? Yaani ile content wakaitengeneza katika njia nzuri, pasipo kumuingiza mtu mwingine aina yote.
Yeah. Yeah, sure.
Inahusiana nini kumuingiza Harmonize kwenye content ya Zuchu?
That's how mitandao ya kijamii kibongo imekuwa hivyo.
Content ni ya Zuchu na Anjella.
Yeah.
Unatakiwa mumu muendelee bana, sawa umempa ile gari, je, kadi iko wapi? Bana kadi hapa.
Yeah.
Yaani gari mbona ile gari inakaa kama labda sio la show, sio jipya show. Ndio umo umo upite. Sio tena oh tumeona umempa gari isiyo kama mwanzo kama mfanya na nini. Yaani nini inaingia? Yaani kwa nini mnapenda kutumia mtu mwingine kwenye mambo ya mtu mwingine?
Tunawakilisha watu na Instagram huko Ricardo.
Haiko hivyo, kila mtu ana jambo lake.
Oh yeah. Oh yeah.
Mfano kama huyo Harmonize, hiyo ni kategori yake ya kumwenda kumuuliza kwa nini umempa gari Anjella baada hapo umemnyang'anya. Maana juzi tumesikia kwenye interview anasema hana usafiri. Na yeye ulitangaza umempa, kwa nini umemnyima gari?
Oh yeah.
Ana kategori yake ya kumuuliza.
Oh yeah. Professionally Ricardo, wewe ni manager pia. Unamwona Anjella akifiti WCB kama manager sasa?
Mimi hiyo sifahamu kwa sababu mwisho wa siku kufitu kwa msanii haimaanishi kuwa na labda kuwa mzuri au kuwa ana uimbaji kiasi gani. Kufitu kwa msanii ni inategemea na nyakati pia Mungu ambayo alomwandikia. Shaba nzuri eh? Na yule muhusika mwenyewe, maki mimi nipo party tu ya WCB. Lakini kuna mtu mwenyewe ambaye ana muono wake kusema kwamba mimi mtu fulani na namhitaji. Alafu kingine mimi siamini kwenye lazima kila mwanadamu asainiwe sehemu fulani.
Yeah.
Mimi naamini kwenye nafasi tu. Ila tu watu wengi hawajui kuzitumia nafasi zao. Sio nzuri eh?
Okay.
Mfano kama Anjella asiposhukuru alichomfanyia Harmonize atakuwa pia naye ni mtovu wa nidhamu. Kwa sababu gani? Sangine Harmonize hakubatia kumtoa vile ambavyo alitaka, lakini kabahatika kumtambulisha.
Alitaka.
Ashumu leo hii kwenye kipindi watu wangapi wanakuja?
Wengi.
Mbona Zuchu haja kupiga simu? Kwa sababu ni Anjella.
Yeah.
Kwa hiyo kashatambulika tayari. Sasa hii ni fursa namba 1. Unaitumiaje utambulisho wako uliotambulishwa na Konde Gang kutoka sasa kuwa mwanamuziki mkubwa? Sasa wengi mambo yakiwajia ya mazito wao hawayatafakari bali wao wanaweka mawazo. Kuna vitu viwili, kuna kuwaza na kutafakari. Siku zote mawazo hayakupeleki sehemu salama. Yaani mawazo yanakukatisha tamaa, lakini fikra zinakufanya upate majibu mazuri. Sawa mzuri eh? Kwa hiyo nafasi ulipata nzuri tu, opportunity ambayo ya kumfanya yeye kuwa msanii mkubwa, kwa sababu umetambulika, Mungu amekujalia opportunity, watu wamekufahamu tayari. Kwa bahati mbaya Vile ambavyo Konde Gang walivyokuchukua haikuwa vile. Sasa una fursa na yeye ya kufanyaje bila hata kutegemea lebo nyingine yoyote. Sasa ukiona mwanadamu anategemea msaada sehemu nyingine, maana yake mwenyewe hawezi, hata akienda kule pia atashindwa, kwa sababu muziki 90% mhusika mkuu ni wewe mwenyewe. Hebu mfano hai kama Harmonize. Harmonize kweli WCB ilimfanya kuwa msanii mkubwa na ilimtoa, si ndio? Lakini mpaka kufika hatua hii hatua hii iliyofika, jitihada zake mwenyewe, sababu wasanii wangapi wametoka WCB na wameteketea, lakini mbona yeye ndo alipotoka ndo alizidi
Kabisa. Wengi. Kwenda juu, yeah.
kwenda juu zaidi, kwa sababu jitihada zake mwenyewe.
Yeah.
Sema nzuri. Kwa hiyo wanadamu, kwa hiyo watu wote wanatakiwa waamini kwenye jitihada yako mwenyewe binafsi kabla ya kuamini kwenye msaada wa mtu mwingine. Tayari msaada ushapata. Mwenyezi Mungu amesema wajalna min kulli shay'in sababa, amejalia kila kitu kuwa na sababu, kitu kuwa na sababu. Kwa sababu ushapatikana, ulikwenda kwa The Gang ukatambulika, nani simjua Anjella sasa hivi?
Hakuna sehemu.
Lakini biashara yako tu imekuwa ngumu, si ndio? Sasa kwa nini imekuwa ngumu biashara yako? Sasa ni muda wewe sasa kufanya jitihada zako. Fanya jitihada. Fanya jitihada mpaka watu waone kwamba huyu mtu sasa anafaa, huyu mtu bwana yeye. Mungu atakutia tu nguvu. Lakini ikiwa una tena jitihada, unategemea kwamba labda watu ndio kupa msaada, utaishia tu njiani. Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye lebo kwa sasa. Mimi siamini kwamba kama akija Wasafi eti ndio atakuwa msanii mkubwa. Mimi naamini kwanza yeye mwenyewe ana jitihada. Jitihada yake ndio itakayomfanya kuwa msanii mkubwa, sio lebo. Sababu tunao sio wasanii Wasafi tunao hapa.
Yeah.
Kwani kila msanii ambaye yupo Wasafi ni msanii mkubwa?
Hapana.
Wengine wanatambulika tu, ni msanii fulani anatambulika.
Yeah. Sure.
Lakini utakuwaje mkubwa? Ni wewe mwenyewe sasa. Sio tena lebo. Lebo imekuchukua imekutambulisha.
Yeah.
Unakuwaje msanii mkubwa? Unakuwaje biashara? Ni wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Ukitegemea tena lebo kufanya kuwa msanii mkubwa, lebo ndio kufanya uwe mfanya biashara, huo ni ujinga.